Ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent TV, karibu leo ikiwa ni Julai 2 mwaka 2022. Nikusogezee habari zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti ya michezo. Mezani kwangu nitakuwa na gazeti la Mwanasport, lakini pia Nipashe, nitakuwa na gazeti la Jamvi la Spoti, nitakuwa nalo hapa kukusogezea zile habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti haya, lakini pia nitakuwa na gazeti la Sport Extra, lakini pia na Champions. Kwa hiyo tuanze na gazeti la Mwanaspoti, habari ambayo imepewa kipaumbele leo inaitwa wanasema wapigwe tu, Yanga ya saka heshima wagosi wa kaya, na ni kisasi pia wanataka kulipa. Lakini pia habari nyingine inasema Aziz Ki kuwa surprise mashabiki. Ni kwenye gazeti la Mwanaspoti ndiyo leo. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti la habari nyingine inatuambia Simba Sport Club mpya Misri Julai 15, Zoran apewa rungu, Kibu Sakho washtua, Barbraa bado nipo sana. Lakini pia habari nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema Azam ni kitu juu ya kitu, mpapaso wa Masau na Edo ndani, tetesi za usajili nadhani mpya, hadithi mpya na ya wachozi. Habari hii pia ya machozi, machozi ndiyo habari hii utaipata kunako gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia habari nyingine ni tunaambiwa Ijumaa Julai 8 na Hamburg dhidi ya Arsenal saa 12:30 jioni. Nunua nakala yako hiyo ili uweze kupata habari nyingi kadha wa kadha. Lakini pia Edo na simulizi mpya ya Fabrizio. Haya sawa, here we go. Habari hiyo utaipata pia kwenye gazeti hili la gazeti la Mwanaspoti. Sawa, naona takwimu pia za Yanga huku 2229, lakini pia takwimu za wagosi wa kaya ni 2258. Sasa itakuwaje hapo? Tuende sawa kwenye gazeti la Mwanaspoti Julai 2. Lakini gazeti la Nipashe habari za michezo tunaambiwa Arsenal kumrejesha Gnabry. Arsenal hao wanataka kumrudisha. Iko vipi? Utasoma habari hizi kwenye gazeti la Nipashe. Gazeti la Jamvi la Habari Spoti, habari iliyopewa kipaumbele inatuambia Mangungu amjibu Ismail Aden Rage, asema kauli zake za watu kuja mjini na mbio za mwenge ni za kibaguzi. Anapaswa kujua bodi hiyo ya wababaishaji imetoa ubingwa mara 4 mfululizo na kufika robo fainali mara 3 ya kafu. Habari hii utaipata kwenye gazeti hili la Spoti, Jamvi la Habari Sport. Lakini pia Azam FC yashusha kiungo kutoka Plateau United. Habari hii pia utaipata humu kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine ni kwamba Singida Big Stars yanasa saini ya Andambwile, ni kiungo mwenye uwezo wa kucheza nafasi tofauti tofauti uwanjani, mchezaji kijana kabisa mzawa, msomi, mpambanaji wa kweli, akiwa na timu yake mpaka timu ya Mbeya City na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini pia TPLB yaanika mkeka wa playoff, na habari hiyo utaipata kupitia gazeti hilo. Kwa hiyo napo ukifanikiwa kununua gazeti la habari la Jamvi la Habari Sport utakutana na habari nyingi kadha wa kadha. Lakini pia kwenye gazeti la Champions leo habari iliyopewa kipaumbele tunaambiwa Yanga yamfanyia kufuru Aziz Ki, lakini pia Fei Toto awapa onyo nzito Coastal, mfungaji bora wa Zambia naye kimeeleweka, ndio Aziz Ki. Bado unaweza ukaipata kunako gazeti la Champions leo Julai 2.
Lakini pia mshahara wake unazidi mastaa wote Bongo. Sawa, mwenyewe aga kwao aliwahi fainali la FA Arusha. Habari nyingine ni kwamba rasmi beki katili asaini Simba achota milioni 195. Mfungaji bora wa Zambia kimeleweka Yanga. Huyu si mwingine ni Aziz Stefan Ki. Lakini habari nyingine inasema kocha mpya Simba Serbia aipa jeuri Simba. Habari hii pia utaipata kwenye gazeti la Champions leo Julai 2. Lakini pia Morrison afunguka dili lake la kucheza Yanga. Nunua nakala yako hii ya Champions ili uweze kupata habari nyingi kadha wa kadha. Habari za michezo utazipata pia kwenye gazeti la Champions, gazeti la Mwana Sport, gazeti la habari Jamvi la Habari Sport utalipata pia. Kwa hiyo chukua tu gazeti hilo iweze kupata habari nyingi kadha wa kadha. Mimi nitamatishe, kumbusha nilikuwa na gazeti la Mwanasport, gazeti la Nipashe, gazeti la Champions, lakini pia na gazeti la habari, Jamvi la Habari Spoti leo ikiwa ni Julai 2 mwaka 2022. Nitamatishe hapo, langu jina ni Ali Mshana. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent TV. Pia nikukumbusha unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Asante na.